Wilaya ya Kinondoni ndiyo yenye idadi kubwa ya watu, karibu milioni 2 na kitu. Huyu Tarimba ana historia kubwa ya Kinondoni. Kwanza amekaa humo humo Kinondoni. Shida za wana Kinondoni anazijua huyu. Sisi chama chetu hakina ubaguzi. Uwe mweupe kama Tarimba au mweusi kama Magufuli, sisi wote ni sawasawa. Tunachohitaji ni matokeo chanya. Yapo mambo mengi tumeyapanga kwa Kinondoni. Moroko pale tutajenga flyover, pale Mwenge tunajenga flyover na maeneo mengine ili kupunguza msongamano. Lakini kwa Dar es Salaam nzima tumepanga kuondoa hii kero ya mvua zinaponyesha maji yanajaa. Mtu ulikuwa umepika unga wako umeuandaa, unapelekwa na maji unaukuta unaelea kwenye mto. Tumeanza kufanya kazi. Mmeelezwa Mto Ng'ombe, na sifahamu kwa nini uliitwa Mto Ng'ombe. Tumetenga bilioni 32 kuanza kushughulikia, na tunataka tushughulikie swala lote la mafuriko yanayotokea Dar es Salaam. Lakini ni lazima pia tukubali kwamba baadhi ya mafuriko yanaletelezwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Unafika unajenga nyumba kwenye mto, unajenga ukuta kwenye eneo la mto, unataka maji yapite wapi? Ni lazima yatatafuta mahali pa kupita, na yanapotafuta mahali pa kupita, maana yake yanatafuta mahali ambapo maskini wanakaa. Kwa hiyo tutaweka utaratibu wa kuzingatia kwamba hata sheria za mazingira zinazingatiwa. Nileteeni Tarimba. Nileteeni Tarimba. Huyu ataleta mabadiliko ya Kinondoni. Ipo miradi iliyofanikiwa kwa sababu pale angalau hapajakosea kosea sana. Palikuwa na CCM, baadaye akaja mtu mwingine wa chama kingine, baadaye akahama akarudi CCM. Nileteni Tarimba atambe na Kinondoni. Hata mimi makazi yangu ni Kinondoni. Huyu ni mbunge wangu. Ikulu kule iko Ilala, lakini makazi yangu mimi, hata nilipokuwa waziri wa ujenzi nilikaa Kinondoni. Tarimba nafahamu. Nileteni Tarimba. Tarimba nilimjua zaidi, na nataka niwape hii siri. Alifiwa na mtoto wake. Katika kipindi cha wiki moja akafa mtoto wake mwingine. Mmoja alikuwa engineer, mwingine pilot. Kaa kwa nani Tarimba, kaa tu, don't worry. Nikaenda kumpa pole baba huyu kufiwa na watoto wake wakubwa aliokuwa anawategemea. Bado nilipoenda kumpa pole nyumbani kwake, alikuwa anazungumza maendeleo ya wana Kinondoni. Nilimshangaa sana. Ndani ya wiki moja watoto wake wakubwa wamekufa, lakini bado baba huyu Tarimba, Abbas Tarimba, alikuwa anazungumzia maendeleo ya wana Kinondoni. Na nilimueleza, nafikiri atakumbuka, kwamba Abbas Tarimba, nitafurahi sana siku moja.
Akikuongoza ukashinda ubunge katika jimbo la Kinondoni. Mungu ni mwema. Zilipokuwa yakisomwa matokeo ya walioongoza kwenye kura za maoni za CCM, nikamkuta Abbas Tarimba ndiye anaongoza. Kama wana Kinondoni mko hapa, kama wana Kinondoni mnanisikia kule mlipo, kama wana Kinondoni mnataka kufanya mabadiliko ya kweli kwa maendeleo ya Kinondoni, nileteeni Abbas Tarimba. Ana upendo wa pekee na Kinondoni. Asingeweza kuwa anazungumzia maendeleo ya wana Kinondoni wakati amemaliza kuzika watoto wake wawili ndani ya wiki moja. Ni mtu wa pekee. Ni mtu wa pekee. Ni mtu wa pekee. Ninawaambia wagombea wetu hawa, kila mmoja na historia yake. Mgombea wa Ukonga, najua watu wa Ukonga wananisikia. Jerry Silaa, baba yake huyu Jerry Silaa alipata ajali akafa kwenye helikopta ikaungua moto wakati anafanya kampeni zangu. Na bado wana Ukonga wakamnyima kura huyu Jerry Silaa. Amekaa miaka yake mitano yote ametulia, hakuhamia chama kingine, hakuwa na bugudha, kijana wa watu akatulia. Hata kijana mwenyewe mzuri.